Namshukuru mwenyekiti wetu Alfani Yusuf Mandumba wa kitongoji chetu cha Mayungiyungi kwa kutukatia bima ya afya baadhi ya wananchi wake waliokuwa wana matatizo, kwamba aliweza kutukatia bima mwezi wa kwanza, na ile bima kwa kifupi inatusaidia, lakini ina mapungufu mengi sana, kwa sababu ukienda pale hospitali pale, kama mimi mwenyewe alishawahi kunikatia kutokana na hali zangu za uchumi, alinikatia bima na nimewahi kwenda hospitali kama mara mbili au mara tatu, lakini cha kushangaza ile bima inatumika katika cheti tu. Cheti unapata bure na vipimo unaweza ukapata bure, lakini dawa zote ukiandikiwa dawa nne tano, unaambiwa hospitali dawa hakuna, unaandikiwa uende kanunue duka la madawa. Na cha kushangaza unaelekezwa duka la madawa kwamba lipo pale pale hospitali pale jirani. Sasa sisi tunashangaa kwamba dawa hospitalini tunaambiwa hakuna, lakini tunaelekezwa duka la madawa pale pale. Sasa duka lile labda linatokea wapi? Hapo hatujaweza kujua. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba itusaidie. Mwenyekiti wetu anajitahidi kwa hali na mali kuwasaidia wananchi wake, lakini serikali bado inamwangusha kwa kifupi, kwa sababu anaweza kukata bima kwa wananchi wake, tunaenda pale lakini hakuna tunachofanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali tusaidie katika hili, hii bima itusaidie katika vipimo, katika cheti, katika dawa, yani kwa kila kitu ambacho wewe umeandikiwa pale hospitali basi kipatikane.
Tunashukuru mwenyekiti katukatia bima ya afya, lakini tukenda hospitali wananchi wa hospitali wanatunyanyapaa. Juu ukenda na bima haupati tiba zile zinazohusikana. Bima unayo, dawa unaambiwa kanunue dukani. Bima ile inafanya kazi gani? Alinipatia mwenyekiti kwa mapendekezo yake, akanikatia bima ili bima ile inilinde hospitali nikienda nitibiwe. Lakini hospitali nikienda nayo tiba ninayopata ile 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 ya kuhusu peni, dawa napewa dawa moja, zingine kanunue dukani.
Bima kunisaidia kwake na ilikuwa ndio sipati sawa na dawa zile ambazo nitaandikiwa zile, tunaambiwa tunapata hii na hii, hii na hii, hakuna, nenda dukani.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Serikali naomba itusaidie, tukiandikiwa dawa tupate kama ilivyo.
Kabla hujapata bima huko nyuma ilikuwaje?
Kama kabla sijapata bima nalikuwa nahangaika tu kutokana na hali yenyewe ya nguvu ya kununua hela za kuzipata kununua dawa sina.
Eh,
Nikipata hivyo shilingi 2-3 ndo nakwenda mwenyewe hospitalini napata kidonge kimoja basi.
Tunamshukuru mwenyekiti wetu kitongoji chetu cha Mayungiyungi, ametukatia bima, lakini bima haijafanya kazi. Ukienda hospitali unaambiwa kanunue dawa duka la madawa, kule hospitalini upati huduma, unaambiwa kanunue duka la madawa. Na mimi hali yangu sina hela kununua dawa duka la madawa, na kule nimekuja hospitali nitibiwe na dawa nipewe, cheti unaambiwa 5,000. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kutukatia bima, lakini bima haijafanya kazi bado. Kwa kuwa tukienda hospitali tunaambiwa duka la madawa tukanunue, na mimi hela sina, nitanunua kivipi?
Mimi natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali yangu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan mama yetu mpendwa Mama Samia. Na bado nasema tena na nampongeza Mama Samia mitano tena kwa sababu zifuatazo. Unajua, tukipata viongozi bora na wenye uchungu wa wananchi wa hali ya chini kabisa, basi ni furaha kubwa kwa nchi yetu na serikali yetu. Mfano, tumeletewa bima hizi za afya. Bima hizi za afya ni watu sita kwa shilingi 30,000. Unalipia wananchi masikini sita kwa shilingi 30,000 na wanapata huduma ndani ya mwaka mmoja. Na mimi kama mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mayungiyungi, kwa kumuunga mkono Mama Samia na kwa kutoa kaya masikini ili zisilalamike lalamike sana katika matibabu, nikaamua kutafuta kaya karibu 15 kwa pesa zangu, kwa uwezo wangu, na kuwakatia bima hizi za afya na kuweza kupata matibabu bure. Na hivi sasa kama wananchi wangu wanavyolalamika, lakini ndo hali ya kibinadamu, siwezi sana kulalamika kwa sababu watu wanasema kupata si sawa sana kukosa. Leo wananchi wangu wanakwenda hospitali, cheti wanapata bure, lakini wananchi wangu wanapata vipimo bure, Lakini wanaandikiwa dawa 5, 6, 7, wanaweza kupata dawa 2 au dawa 3, zinginezo serikali au pale hospitalini kaambia hakuna. Ni hii kwangu mimi ni hali ya kawaida, kwa sababu hata mimi mzazi au mimi mwenyekiti, lakini ipo siku nyumbani kwangu familia yangu inaweza kulala na njaa. Kwa hiyo kama inalala na njaa ni sehemu zote, mimi natarajia hivi vitu vipo na hivi vitu vinawezekana, kwa sababu leo mgonjwa huyu anawezekana anaumwa shida ya labda thamani yake shilingi 100,000, lakini ikawa kapata nafuu ya shilingi 60,000. Sasa leo akilalamika shilingi 40,000, kwa nini serikali imeshindwa kunifanyia dawa za shilingi 40,000? Ni kweli ni kawaida ya binadamu kulalamika, ni kazi yake. Lakini naomba sana serikali yangu kwa hili swala ambalo wamelipanga la bima ya afya kuweza kupata shilingi 30,000 kwa kaya ya watu 6, basi isishindwe hapa, na naomba iongeze dawa hospitalini ili wananchi hawa watoe malalamiko na dhamira yetu ionekane ni dhamira ya kweli.
Kuna hii bima ya afya ya jamii ambayo tunaita ICHF iliyoboreshwa. Hii ni bima ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kusaidia jamii kupunguza gharama za matibabu. Nikisema hivyo kupunguza gharama za matibabu, kwamba raia yoyote anayekuja hospitali zile gharama za ambazo hataweza kuzilipia kulingana na kipato chake, hii bima imekuja kwa ajili ya kupunguza zile gharama zote kama kukata cheti, vipimo na mpaka dawa. Watu wakikata wanapata. Awali hii bima ilikuwa ukikata ndani ya mkoa wa Lindi basi utatibiwa ndani ya mkoa wa Lindi. Lakini hivi sasa hii bima ukikata hapa Lindi Kilwa leo hii utatibiwa hospitali yoyote ile ya serikali iliyopo nchini, lakini kwa utaratibu. Kama unataka kwenda hospitali kubwa kama ya Sokoine, basi ni lazima uanzie vituo vya chini, upate barua ya rufaa, utaenda Sokoine na utapokelewa bila shida yoyote. Na dawa pia utapata, vipimo utapata, mpaka operation pia inasaidia bima hii. Kama ni kuchangia, itatokea utachangia ni vitu vichache sana, tofauti na kutokuwa na bima kabisa. Na hii bima kujiunga kwake ni kwamba unaweza ukajiunga ukaunganisha kupitia kaya au vikundi kama vya bodaboda au wanafunzi ukaunganisha. Ni bima ambayo inahodhi watu wasiozidi 6 kwa shilingi 30,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwaka unapokuwa inakaribia kuisha, na wewe unatakiwa urenew ile bima yako ili iwe active, uendelee kupata matibabu. Na swala jingine, mwanzoni watu walikuwa wanalalamika kwamba wakija hospitali hawapati dawa, wananyimwa dawa, kila kitu wanaambiwa waende kununua. Kwa sasa ukifika hospitali ukipata changamoto yoyote, tumeweka utaratibu. Kuna afisa ustawi, kwa mfano hapa Kinyonga hospitali kuna afisa ustawi ambaye kama mtu amesumbuliwa, ana bima yake akasumbuliwa, ataenda kwa afisa ustawi, wataongea. Kama shauri lile litamsumbua afisa ustawi, basi atawasiliana na mimi, tunaweza tukalitatua hilo swala, mteja akaendelea kuhudumiwa. Hivyo hivyo pia hata ukienda vituoni huko kuna watu wana namba zetu, akisumbuliwa kule anapiga simu, mimi nimeenda kituo fulani, nimeenda kupata matibabu, wananiambia bima hii haitumiki. Wakitupigia simu sisi tunafanya mawasiliano na matibabu anapata. Kwa hiyo hii bima tunawashauri wananchi waendelee kukata, wawe nayo, kwa sababu unaweza ukasema wewe unakata bima huumwi, lakini homa haina hodi. Muda wowote, saa yoyote unaweza ukaugua na huna bima, huna hela kwa wakati huo. Ndio inasababisha muda mwingine mtu anakaa ndani muda mrefu, anapokuja kupata msaada wa kuletwa hospitali tayari amefikia hatua za mwisho. Lakini akiwa na hii bima ndani, hata kama akakosa hela nyingine, basi anaweza akapata msaada wa bodaboda, Akamleta mpaka hospitali, yeye ana kadi yake ya bima, anatoa kadi yake ya bima, anaendelea kupata matibabu. Hiyo ndo bima ya afya kwa wote ambayo imeboreshwa.
Umezungumzia kuhusiana na pale mtu anapokutana na changamoto,
Kuna namna ambavyo mnatumia kwa ajili ya utatuzi wa hizo changamoto. Labda kesi ngapi imeshawahi kupokea?
Tulipokea kesi kwa hapa Kinyonga, tumepokea kesi 3. Somanga kituo cha afya nimepokea kesi 1. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kwamba yule wa Somanga alikuwa anakaa huku, kwa alivyoenda kule hakupiga simu akiwa kule, alipokuja huku ndo akanifuata ofisini, bwana, nimeenda Somanga kutibiwa, wamesema wenyewe kadi hizi hawatumii. Kwa hiyo nikawasiliana na inchaji wa Somanga, tukawekana sawa, akaelewa. Kwa hiyo inaendelea kufanya kazi.
Labda nini neno lako kwa wenyeviti wa serikali, mfano huyu Mheshimiwa Manumba alipochukua jukumu la kuwasaidia wananchi wenye hali ngumu kuandikisha na mfumo huu wa bima?
Kwanza nimpongeze na aendelee kuwa na moyo huo, kwa sababu anapoendelea kuhamasisha watu waendelee kujiunga na hii bima, kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema Mungu ambariki na wengine wajifunze kwake, kwa sababu mtu anapokuwa na shida na mwingine hana shida, yeye anayeona kama ana uwezo wa kumsaidia mtu akaweza akamsaidia, basi amefanya jambo moja jema sana. Pia asiishie hapo, aendelee kuhamasisha na wengine wajiunge na bima, wasisubiri mpaka waumwe, kwa sababu ukiugua ukafika hospitali ukasema nataka nikate bima, siku hiyo hautapokelewa, kwa sababu ukikata bima ile unatakiwa mpaka wa upload ikae kwenye mfumo, upokelewe kwenye mfumo, ndio ufanye nini, uanze kutibiwa. Sawa? Ili yule anayekupokea pale mapokezi akifanya uhakiki wa bima yako ahakikishe kwamba ile bima ipo ndani ya mfumo. Lakini ukikata muda huo huo, unataka muda huo utibiwe kwa sababu umekuja kukata unaumwa, hiyo si sawa. Tunashauri wakate bima wakiwa wazima, ili kitokea changamoto basi aje na bima yake aendelee kutibiwa. Na wenye viti wengine hata kama hawana uwezo wa kuwasaidia watu wenye shida, basi wahamasishe hata watu wengine wafanye nini, wajiunge. Hasa kipindi hiki cha mavuno tunategemea kwamba ndo kipindi ambacho watu wengi wanakuwa wanajiunga. Watu wakijiunga wengi, ndo na upatikanaji wa dawa hospitalini unakuwa mkubwa.